Taarifa ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari kata ya Matarawe kwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Odo Kilian Mwisho. Tarehe 30 Juni 2023 shule ya sekondari Mbinga ilipokea kiasi cha shilingi milioni 560 552,827 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya sekondari kata ya Matarawe. Mradi huu utakuwa na miundombinu ifuatayo: majengo mawili yenye vyumba viwili vya madarasa, majengo mawili yenye vyumba viwili vya madarasa na ofisi, jengo moja la utawala, jengo la maabara ya kemia na biolojia, jengo la maabara ya fizikia, jengo la maktaba, jengo la tehama, jengo la vyoo vya wanafunzi wa kiume matundu manne na huduma kwa watu wenye mahitaji maalum, vyoo vya wanafunzi wa kike matundu manne na huduma kwa wenye mahitaji maalum, kichomeo taka na tanki la maji la ardhini. Hadi kufikia tarehe 11 Oktoba 2023, fedha zilizotumika ni Tanzania shilingi milioni 122,017,700 kwa ajili ya kununua vifaa vya ujenzi na kulipa mafundi. Kiasi cha shilingi milioni 438,535,127 bado hakijatumika.
Hizi fedha zinapatikana kwa shida sana. Sisi sote tunatambua hilo. Itakuwa haina maana kama fedha hizi zinafika alafu sisi tunashindwa kusimamia ili miradi yetu iweze kukamilika kwa wakati. Nia ya Mheshimiwa Rais wetu ni nia njema sana. Ana mapenzi ya dhati na wananchi wake. Sisi jukumu letu kuhakikisha hii miradi inakamilika kwa wakati na ile nia njema ya Mheshimiwa Rais inatimia. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kubadilisha maisha ya Watanzania. Ameleta hapa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule. Huu ujenzi unatakiwa ukamilike kwa wakati ili watoto wetu waweze kupata elimu na ambayo ni elimu bora. Kwa sababu Mheshimiwa Diwani amesema watoto hapa walikuwa wanatoka wanaenda kufuata elimu mbali. Sasa Mheshimiwa Rais akaliona hilo, hataki wananchi wake wateseke, anataka wananchi wake wasome mazingira yakiwa bora ambayo yatasapoti kutuletea matokeo bora. Sisi wote tunajua nchi yetu haiwezi kuendelea pasipo watoto wetu kuwapeleka wapi? Shuleni. Tunahitaji tuwe na wataalamu wengi ambao watalisaidia taifa hili kusonga mbele. Kwa hiyo zingatieni hilo, pokeeni yale maelekezo yote ambayo tumeyatoa, muyafanyie kazi, tuhakikishe mradi huu unakamilika kwa wakati na unaenda kutimiza lile lengo ambalo limefanya nini, limekusudiwa. Lakini nitoe rai yangu kwa wananchi wa kata ya Matarawe. Miradi hii imekuja kwa sababu yetu. Tuna kila namna kuhakikisha miradi hii tunailinda ili iweze kutusaidia sisi wananchi wa kata ya Matarawe, lakini pia na wananchi wengine ambao wanaishi karibu na mazingira ya wapi, ya Matarawe.